بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف: الخطأ العشرون تغميض العينين في الصلاة بغير حاجة، kufunga macho katika sala bila ya haja. Hili ni katika makosa ya baadhi ya wenye kusali, kufunga macho ndani ya sala. Wa hadha makruhun, jambo hili ni makruh. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, lam yakun min hadihi sallallahu alayhi wasallam taghmidu aynayhi fi salah, haikuwa katika mwongozo wa Mtume sallam kufunga macho yake katika sala. Qala waqad ikhtalafa alfuqaha fi karahatihi, ulama mukhtalifiana katika umakruhu wake. Fakarihahu al-Imamu Ahmad wa ghayruhu wa qalu huwa fi'lu al-yahud. Al-Imamu Ahmad amelichukia jambo hilo na wengine wakasema hicho ni kitendo cha Mayahudi kufumba macho ndani ya sala au katika ibada zao. Wa abahahu jama'atun wa lam yakrahuhu, kundi la maulama limelihalalisha jambo hilo, hawakulichukia jambo hilo. Waqalu qad yakunu aqraba ila tahsili alkhushu, huenda ikawa jambo hilo la kufunga macho ni karibu zaidi na kupatikana ule unyenyekevu, alladhi huwa ruhu salah, unyenyekevu ambao ndiyo roho ya sala, wa sirruha, na ndiyo siri ya sala, wa maksuduha, na makusudio yake. Kwa hiyo kuna ikhtilafu jambo hilo la mtu kufunga macho katika sala, iwe ni wakati wa kusimama au wa sujudu au wa rukuu. Qala wassawabu an yuqal, sawa ni kusemwa, in kana taftihu al-ain la yukhillu bil khushu'i fahuwa afdal, ikiwa kufungua macho hakuharibu khushu', hakuharibu unyenyekevu, hilo la kufungua macho ni bora zaidi. Ikiwa mtu kufungua macho hakuharibu khushu', pale mbele yake hakuna kitu chochote ambacho kinamshawishi, hakuna kitu chochote ambacho kitamuondoshea khushu' yake, kufungua macho ndani ya sala ni bora zaidi. Wa in kana yaqulu bainahu wa baina al-khushu', ikiwa kufungua macho kunazuia baina yake na baina ya khushu', lima fi qiblatihi min az-zakhrafa wat-tazwiq, kwa sababu mbele yake mbele ya kibla chake kuna mapambo na mambo mazuri mazuri, maua maua au ghairihi, au vitu vingine, mimma yushawishu alayhi qalbahu, katika vitu ambavyo vinashawishi moyo wake. Fahunalika la yukrahu at-taghmidu qat'an, hapo si makruhu kufunga macho kabisa, ikiwa mbele yake kuna tashwish, kuna mapambo pambo, maua maua, kama makapeti haya mazuri mazuri yanamshawishi na kuondoa khushu'u yake, hapo itakuwa kufunga macho si makruhu. Walqawlu biistihbabihi fi hadhihi alhal aqrabu ila usuli lshar'i wa maqasidihi min alqawli bilkaraha. Kusema kwamba ni sunna jambo hilo katika hali hii ni karibu zaidi, iko karibu zaidi na misingi ya kisheria na makusudio yake kuliko kusema ni makruhu. Wallahu a'lam. Yaqulu walqawlu biistihbabihi, biistihbabi taghmili, sunna ya kufunga macho katika hali hii ya kwamba kuna vitu vinamshawishi, itakuwa kufunga macho kuko karibu zaidi na misingi ya sheria na makusudio yake kuliko kusema kwamba ni makruhu kufunga macho. Wallahu a'lam. Intaha kalamu Ibn al-Qayyim rahimahullah. Kwa jambo la kufunga macho ndani ya sala lina ikhtilafu. Ikiwa halitaharibu khushu', kufungua macho ni bora zaidi, kuwa mtu macho yake yako wazi kuanzia mwanzo wa sala mpaka mwisho wake. Lakini ikiwa kuna kitu pale kama atafungua macho kitamshawishi, basi itakuwa kufunga macho ni aula kwake, wala sio makruhu. Kosa jingine, al-aklu au shurbu au al-dhahiku fi salati yubtiluha.
Kula au kunywa au kucheka katika sala hubatilisha sala. Kula au kunywa au kucheka katika sala yubtiluha, yote hayo yanabatilisha sala. Amma al-aklu washurbu fabilijma'i fi lfardhi, ama kula na kunywa ni kwa itifaki ya maulamaa katika sala ya faradhi, kwamba mtu anapokula au anapokunywa ndani ya sala ya faradhi sala yake imebatilika. Qala Ibn al-Mundhir: ajmaa ahlu al-ilmi ala anna al-musalliya mamnu'un min al-akli wash-shurbi, wamewafikiana ahlul ilmi kwamba mwenye kuswali ni mamnuu, ni haramu kwake kula na kunywa. Wa ajmaa kullu man yuhfadhu anhu min ahli al-ilmi ala anna man akala au shariba fi salati al-fardhi amidan anna alayhi al-i'ada. Wamewafikiana kila tunaowahifadhi katika ahlul ilmi kwamba anayekula au anayekunywa katika sala ya faradhi kwa makusudi ni lazima airudishe sala hiyo, kwa sababu yuko katika sala, yuko katika ibada mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, akiwa anakula au anakunywa sala yake hiyo imebatilika, lazima airudie sala hiyo. Kwa hiyo hii ina maana kwamba ni mamnu, ni jambo la haramu kula au kunywa ndani ya sala. Na ni katika kula au kunywa kubakisha chakula katika sala, tende, mtu amebakisha tende katika sala, ndani ya sala huku anasoma suratul Fatiha, huku anaila, anaimalizia ile tende yake aliyofungulia. Hii ni kula, hii ni kula moja kwa moja, sala inabatilika. ونقل ابن المنذر الإجماع أيضا على بطلان الصلاة بالضحك. Amenukuu Ibn al-Mundhir itifaki ya maulamaa pia kubatilika sala kwa kucheka. Kucheka ni kuinua sauti kwa kucheka, kinyume cha ile kufungua mdomo tu au kuonesha meno tu, ile sio kucheka, ile ni tabassum. Lakini kucheka ni kuinua sauti. Ikisikika sauti ya kucheka ni kwamba mtu sala yake imebatilika, awe imamu au maamuma. Kosa jingine, rafu sauti bilqiraa watashwish ala man hawlahu, kuinua sauti kwa kusoma Qur'ani na kuwashawishi wale walio karibu yake. Rafu sauti bilqiraa watashwish ala man hawlahu, kuinua sauti kwa kusoma Qur'ani na kuwashawishi wale walio karibu yake. Ni katika jambo la makosa. Watu wengine wanasali, wengine wanadhakiri masomo yao, wewe unainua sauti kwa kubwa kwa kusoma Qur'ani ndani ya msikiti. Hili ni jambo la makosa. Qala walmustahabu an yusmi'a nafsahu, sunna ni kwamba aisikilizishe nafsi yake, asome kwa siri, nafsi yake tu iwe inasikia. Walaysa lahu an yajhara jahran yu'dhi, asema si haijuzu kwake kuinua sauti ambayo itamuudhi yule talian aliyemfuatia, talian lilquran au musallian, asiinue sauti ambayo itamuudhi mtu mwingine anayesoma Qur'ani au mtu mwingine anayesali. Mtu akiwa ndani ya msikiti anatakiwa akisoma Qur'ani asiinue sauti yake, sababu pale pana watu wengi, wengine wanasali sala zao za sunna, wengine pia wanasoma kama yeye. Sasa anapoinua sauti ni kwamba anawatatiza na kuwaudhi wale wengine, hususan siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa haitakii kabisa mtu kuinua sauti kwa kusoma Qur'ani, hata kama sauti yake ni nzuri zaidi kuliko Sudaisi. Ayasome kwa siri kidogo kidogo, wengine wasiudhike, sio ainue sauti watu wote wanamuona waangalia huyu vipi huyu. Kwa hiyo haitakiwi, iwe ni Ijumaa iwe sio Ijumaa, msikitini haitakiwi mtu kuinua sauti, hata mtu akiwa peke yake peke yake msikitini, hakuna yoyote anayesali, hakuna yoyote anayesoma Qur'ani, hapo ainue sauti mpaka watu walikoni wasikie huko, bila kufunguliwa spika, ainue sauti. Lakini watu wengine wanasali, wengine wanasoma Qur'ani, wengine wadhakiri masomo yao, haitakiwi kuinua sauti, ni kosa. Waqad akhraja al-Bukhari wa Muslim an Imran ibn Husayn radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam salla adh-dhuhra faja'ala rajulun yaqra'u khalfahu bisabbih isma rabbikal a'la.
Alimamu al-Bukhari wa Muslim wametoa hadithi hii an Imran bin Hussein radhiyallahu anhu, ni kwamba Mtume saa sallam alisali sala ya dhuhuri, akawa mtu mmoja katika masahaba anasoma nyuma yake sabbih isma rabbikal a'la. Falamma nsarafa, Mtume alipomaliza sala yake, qala ayyukum qaraa au ayyukumul qari'u, nani katika nyinyi aliyesoma? Wakati vile nasoma, nani katika nyinyi aliyesoma? Au ayyukumul qari'u, nani katika nyinyi msomaji? Faqala rajulun ana, mtu mmoja katika masahaba akasema mimi. Faqala qad dhanantu anna ba'dakum khalajaniha, nimejua kwamba baadhi yenu wananitatiza mimi nikisoma. Yunazi'ani au yunazi'uni, qad dhanantu anna ba'dakum khalajaniha, nimejua kwamba baadhi yenu wamenitatiza katika qiraa. Qala alulama maana hadha alkalam alinkaru alayhi, maana maneno haya ya Mtume ni kumkataza jambo hilo la kusoma nyuma ya imamu mpaka imamu anatatizika. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, man kana yaqra'u alquran والناس يصلون تطوعا فليس له أن يجهر جهرا يشغلهم به, anayesoma Qur'ani na hali watu wengine wanasali sala zao za sunna, haijuzu kwake kusoma kwa nguvu, yushghiluhum bihi, ambapo anawashughulisha wenye kusali na yeye wanashughulika na yeye kwa kumsikiliza yeye, wengine wote waache kusoma wamwangalie yeye. Fa inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam kharaja ala ba'di ashabihi wa hum yusalluna min as-sahar. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoka kwa baadhi ya masahaba wake na huku wanasali sahar, usiku wa manane. Faqala ayuha nnas kullukum yunaji rabbahu, enyi watu, kila mmoja wenu anamuomba Mola wake. Fala yajhar ba'dukum ala ba'dhin fil qiraa, baadhi yenu wasisome kwa nguvu kwa baadhi nyingine. Fala yajhar ba'dukum ala ba'dhin fil qiraa, baadhi yenu wasiinue sauti zao kwa baadhi nyingine wanaposoma Qur'ani. Intaha kalamuhu rahimahullah. Haya ni maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah akistadili kwa hadithi hii. Mtume alipotoka kwa masahaba, kila mmoja anasali, akawaambia ayuha nnasu kullukum yunaji rabbahu, enyi watu, kila mmoja hapo anamuomba Mola wake. Fala yajhar ba'dukum ala ba'dhin fil qiraa, wasiinue baadhi yenu sauti zao wakisoma Qur'ani kwa baadhi nyingine. Hata alulama sala hili la kufungua mikrofoni nje wakati wa sala, baadhi ya maulama jambo hili pia wamelikataza. Tumeelezea jambo la watu kusali msikitini na wengine kusoma Qur'ani au wengine kuinua sauti zao katika sala wakati watu wanasali sala za sunna. Maulama wana jambo jingine wamelikataza, kufungua mikrofoni za nje wakati sala inasaliwa. Maulama jambo hili wamelikataza, wasema zile mikrofoni zinafunguliwa kwa nani kule nje? Wanaoswali naam, wanatakiwa wasikie qiraa cha imamu, pengine imamu hana sauti kubwa, wasikie qiraa. Sasa kule nje wanafunguliwa kina nani watakaoswali nje ya msikiti au majumbani, wanafunguliwa kina nani mikrofoni hizo? Maulama wote wamekataa jambo hili. Sheikh Al-Albani, Sheikh Ibn Uthaymeen, Sheikh Bin Baz rahimahumullahu ta'ala wamekataza kufungua mikrofoni za nje, kwa sababu kwanza wanasema ikiwa kuna msikiti karibu, maimamu wale wanatatizana ile qiraa, bali maamuma pia wanaweza wakarukuu rukuu ya msikiti ule, imamu sema Allahu Akbar, ajua ni imamu huyu, ajua tena mawazo yetu ya maamuma yako mbali, ajua ni imamu hapa ana rukuu. Anasema wengine kuna wagonjwa wanatakiwa watulie. Sasa vile qiraa vile pengine vinamsumbua yule mgonjwa, kuna watoto. Wametoa sababu nyingi maulamaa ya makatazo hayo. Kosa jingine, mudhayaqatul musallin bilmuzahama, kuwadhiki wale wenye kusali bilmuzahama, kwa ile kuwasukuma sukuma na kuwaudhi na kuwabana. Wadhalika min alidhai almanhii anhu, hii ni katika kuudhi kunakokatazwa. Wa ala almusalli An yakuna makanuhu haithu yantahi bihi almakan, ni wajibu kwa mwenye kusali kuwa mahali pake ni pale panapoishiria pale mahali. Ukikuta safu ndio ilipoishiria, usimame hapo hapo, usijiingize katika safu tayari imeshakamilika. Safu imeshakamilika, wewe utafuta nafasi hata kama kidogo uingie pale. Unawadhiki wale wanaosali. Wengine hata kusujudu hawapati mahali, pumzi ziko juu juu kwa sababu ya watu kufanya mudhayaka katika sufufu. Wasema hili pia ni kosa. Wa ala almusalli an yakuna makanuhu haithu yantahi bihi almakan, ni wajibu kwa mwenye kuswali kuwa mahali pake ni pale panapoishia pale mahali. Illa irraa furja yumkinuhu almashyu ilaiha yasiran fala haraj, isipokuwa akiona uwazi ambapo inawezekana kufuata uwazi huo kidogo, hiyo sio vibaya kwenda kuziba uwazi ule. Lakini kama hakuna uwazi, safu imejaa, usitafute kuwasukuma sukuma watu na kuwafinya pale ili uingie upate safu ya mbele au ya pili au ya tatu. Wa amma al-idha'u khasatan yawm al-jum'a fahadha min jumlati manhiyat, ama kuudhi hususan siku ya Ijumaa, hii ni katika jumla ya mambo yaliyokatazwa. Waqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam liman yatakhatta as-sufufa ijlis faqad adhaita wa anaita. Mtume sallam alimwambia anayepasua pasua safu akarukaruka watu ili aje safu ya mbele, alimwambia kaa, kwani umeudhi na umechelewa. Wewe waudhi watu na huku umechelewa. Kama ungekuwa unataka kuwahi mbele ungekuja hapa saa 6 kamili, saa 5:30, lakini unakuja saa 6 na dakika 35, saa 6 kasorobo, halafu unarukaruka watu mbele unakuja huku. Mtume alimwambia ijlis. Tukifanya hivyo sisi watu wanakasirika, yule khatibu gani yule bwana, kataza watu namna ile bwana, aibisha watu. Sio kuibisha, ni sunna, sio mtume hapa. Ijlis faqad adhaita wa anaita, kaa wewe umeudhi watu na umechelewa, si ni sunna hiyo? Sasa vipi khatibu asifanye sunna kwa ajili ya kuogopa watu eti watasema? Ukimkataza mtu kaa chini, usije huku mbele, utaambiwa yule khatibu yule bwana naye jidai, amwaibisha mtu wa watu bwana yule bwana. Ingekuwa mimi, ungekuwa wewe, ungefanya nini? Kwa hiyo hii ni sunna, khatibu afanye hivi kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu mtu amechelewa halafu anarukaruka watu, anapata madhambi, anapata thawabu za dhuhuri. Maana kila anayefanya madhambi siku ya Ijumaa baada ya khatibu kupanda juu hapati thawabu za Ijumaa, anapata thawabu za dhuhuri. Sasa watu wakiambiwa hivyo ndio hivyo, watu wasikilizi durusi. Sasa wanaingia tu wakati wote, hata kama khatibu ashaanza khutba, mtu anaingia tu, sivyo hivyo, ni makosa. Tarku taswiyati sufuf, katika makosa ni kuacha kuweka safu sawa. Tarku taswiyati sufuf, kuacha kuziweka safu sawa sawa. Wallahu amara biiqamati salah, Allah ameamrisha iqamatu salah, wa aqimu salah, simamisheni sala. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam sawu sufufakum fa inna taswiyata as-sufufi min iqamati salah, zifanyeni sawa, ziwekeni sawa safu zenu, kwani kuziweka sawa safu ni katika kusimamisha sala huku walikokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim an Anas, wa rawa al-Bukhari an an-Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhu la tusawwunna sufufakum au la yukhalifanna Allahu baina qulubikum. Tunasema na hapa mtazipanga sawa safu zenu au Allah atatofautisha baina ya nyoyo zenu. La tusawwunna sufufakum au la yukhalifanna Allahu baina qulubikum, na hapa mtazipanga sawa safu zenu au Allah atatofautisha baina ya nyoyo zenu, hamtapatana, hamtawafikiana, hamtapendana. Wajaa al-amru bitaswiyati sufufi walhathi alayhi fi ahaditha idda, limekuja jambo hili la kuamrishwa kupanga sawa safu na kulihimiza katika hadithi nyingi. Mtume ilikuwa haanzi sala mpaka ahakikishe kwamba safu ziko sawa. Kwa hiyo hii ni sunna kwa imamu afanye hivyo, ni sunna kwa imamu afanye hivyo, asianze sala mpaka ahakikishe safu ziko sawa sawa. Bali katika sunna za Mtume Ilikuwa akiangalia mtu mmoja kule, hebu angalia hizo safu nyingine huko ziko sawa, alafu ndio Mtume anaanza sala. Kosa jingine, rafu alqadamaini fi sujud, kuinua miguu katika wakati wa kusujudu. Rafu alqadamaini fi sujud, kuinua miguu katika sujudu. Kusujudu kama tulivyopita ni kusujudu kwa viungo saba: paji la uso pamoja na pua, vitanga viwili vya mikono, magoti mawili na vidole vya miguu miwili viwe chini pale, vidole vya miguu miwili. Sasa kuinua vidole vya miguu ndio anakusudia hapa rafuul qadamaini fi sujud, kuinua miguu katika kusujudu. Mtu anasujudu miguu iko juu juu kama ndege. Wa hadha khilafu almaamuri bihi, hii ni kinyume cha lililoamrishwa. Lima thabata fi sahihaini an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma umira an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an yasjuda ala sab'ati a'dha, Mtume sallam ameamrishwa kusujudu kwa viungo saba. Wala yakuffa sha'ran wala thauba, wala sizuie nyele wala nguo. Haitakiwi mtu kufunga nywele zake, mwanamume kufunga nywele zake na kuzizuia wakati anasali, wala thauban, wala nguo, kukunja kunja mikono au kunja kunja suruali. Mtu anasali kanzu yake iko hivi, mtu anasali kanzu yake nzuri mpaka hapa anaikunja hivi, halafu anasali, ni makuruhu. Ndio hii anayosemea hapa, ni katika makosa. Wala yakufa sha'ran wala thauban. Aljabha, viungo vya kusujudia, paji la uso na pua, waliyadaini, na vitanga viwili vya mikono, warukbataini, na magoti mawili, warijlaini, na miguu, vidole vya miguu lazima pia viwe chini, ndiyo kusujudu. Sasa mtu anaposujudu miguu yote iko juu, baadhi ya maulama wanasema hapa hana sala, sababu Mtume ameamrisha ili watu wasujudu kwa viungo hivyo. Au mtu anasujudu mkono mmoja uko kichwani, anasujudu kwa mkono mmoja, mkono mmoja uko kichwani mpaka imamu anainuka, yeye kasujudu kwa mkono mmoja. Huyu pia hana sala, kwa sababu kusujudu ni kwa vitanga viwili vyote. Huwezi ukasujudu huku wajikuna, wasujudu kwa mkono mmoja mpaka sijda inamalizika, wewe bado umesujudu kwa mkono mmoja. La, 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 sio hivyo. Falmusalli ma'murun bisujudi ala rijlain, kwa mwenye kusali anaamrishwa kusujudu kwa miguu miwili. Wa suratu dhalika alkamila an yaj'ala asabi'a rijlaihi muttajihan ila alqibla, sura ya kusujudu kamili ni kujalia vidole vya miguu yake ni vyenye kuelekea qibla, vidole vielekee qibla, sio kuvilaza. Ukivilaza inakuwa havijaelekea kibla, lakini ukivisimamisha na kuvipindisha hivi, jaribu kuvipindisha ili vielekee kibla, vidole vya miguu. Qala wa haddu al-ijzai an yadaa juz'an min kulli qadamin ala al-ardh, mpaka wa kutosheleza ni kuweka sehemu katika kila mguu juu ya ardhi, sehemu ya kila mguu juu ya ardhi. Fa in rafa ihdahuma lam yasihha sujuduhu, akiinua mmoja wao, mguu mmoja akiinua, sujudi yake haikusihi. In istaghraka rafu muddata sujudihi, kule kuinua mguu ukimaliza muda wote wa kusujudu kwake. Fa in rafaa ihdahuma, akiinua mguu mmoja katika hiyo miwili, lam yasiha sujuduhu, sujudu yake haisihi. In istaghraqa rafu muddata sujudihi, kule kuinua kukimaliza muda wote wa kusujudu, yani kuanzia mwanzo wa kusujudu mpaka mwisho, mguu mmoja ulikuwa unajikuna, unakuna mguu mwingine. Hamjafahamu? Kainua mguu wa kulia, unajikuna mguu, unakuna mguu wa kushoto kuanzia mwanzo wa sujudu mpaka mwisho. Baada ya imamu kusema Allahu Akbar, ndio sasa arudishe ule mguu wa kulia. Hapo hakuna kusujudu, na kama hakuna kusujudu hapo ni kwamba sala haisihi. Kwa lazima viungo hivi saba vyote viwe katika ardhi, ndiyo sujudu kamili alivyosujudu Mtume saa sallam na kuamrisha jambo hilo. Wallahu a'lam.